Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kuna jambo lazima tulibainishe kwa uweredi zaidi ili watu wapate kufahamu. Kuna makosa ambayo tunayafanya katika maisha yetu ambayo tunaishi, ima maisha ya ndoa au ni maisha yoyote yale ambayo tunaishi katika jamii yetu na katika maisha yetu haya. Ndugu zangu, kuna nukta muhimu lazima tuielewe. Sisi wanadamu, kila mmoja ana haki zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki hizo amepewa na Mungu. Yaani kila mmoja kuna haki ambazo umepewa na Mungu. Wewe ni haki yako kuswali, lazima uswali swala tano. Wewe ni haki yako kufunga, lazima ufunge swala tano. Wewe ni haki yako kwenda hija, liman yastati, kwa yule mwenye uwezo. Una uwezo, nenda hija, ni haki yako wewe na Mungu, bainaka wa baina Allah. Lakini kuna haki zetu sisi wanadamu kwa wanadamu. Mfano, haki ya mume kwa mkewe ni ipi? Ndio zile haki ambazo zimetajwa katika vitabu vyetu vya ndoa, kwamba mwanamke usijiweke ndani ya miezi mitatu hujampa tendo mumeo. Allahu akbar, mahala pazuri hapo, lazima umpe mumeo. Kwa nini miezi mitatu inapita? Kwa nini miezi mitatu inapita na mumeo bado hajapata asali? Lazima apate, ni haki yake. Baada tu ya kukuoa, baada tu ya aqdu nikah, zawajtuka nafsi qabiltu nikah qabiltu ziwaj. Baada ya hapo tu haki yako wewe mwanamke kwa mumeo lazima umpe mambo sawa sawa, eh? Hizo ni haki baina ya binadamu kwa binadamu, lakini kuna haki baina ya Mungu na wewe mja wake. Haruhusiwi mumeo eti kisa amekuoa kukuzuia wewe mwanamke usivae hijabu. Hiyo ni haki yako wewe na Mungu, haimuhusu mwanaume, si haki ya mwanaume, haimuhusu. Haruhusiwi mumeo kukuzuia wewe usivae hijabu. Mumeo haruhusiwi kukuzuia wewe usiswali. Mumeo haruhusiwi kukuzuia wewe usiende hija. Mumeo haruhusiwi. Hizo ni haki zako baina yako wewe na Mungu. Sio kwamba mumeo ameleta marafiki zake ndani ya nyumba yako, usivae hijabu bwana, kaa tu nywele wazi, eti kwa sababu ni marafiki zangu tu, hawana shida. Hiyo si haki ya mume, ni haki ya Mungu. Ni makosa makubwa mwanaume unapomfanyia hivyo mkeo, eti kwa sababu ananisikiliza na ananitii, unamtoa katika vazi lake la hijabu. Ukae ukitambua umevamia haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haki za mume zinajulikana, haki za mume zinajulikana. Usitoke nje ya nyumba pasi na kumuaga mumeo. Hiyo ni haki ya mume, ni haki ya mume. Kwa hiyo haruhusiwi mwanaume kuingilia haki zisizokuwa zake. Lazima mwanaume, hii nukta muhimu uitambue katika ndoa. Usije ukamfanya mkeo ni duara kama mpira, unamviringisha unavyotaka mpaka unaingia kwenye masail na mambo ambayo hayakuhusu. Ni mambo ambayo ni baina ya mkeo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nukta hii ni muhimu katika ndoa zetu ndugu zangu, lazima tuziangalie. Lazima tuiangalie nukta hii ndugu yangu. Marufuku kumkataza mkeo asiswali, kwa sababu wewe hauswali, unamkataza mkeo asiswali, alafu unamwambia lazima unitii, mimi ni mumeo. Hiyo haki hiyo huna mwanaume. Usimzuie mkeo kuto kufunga labda mwezi wa Ramadhani, ni lazima afunge, ni haki baina yake yeye na Mungu. Usimzuie mkeo kuswali, usimzuie mkeo kuvaa hijabu, eti asivae hijabu, avae ovyo ovyo vimwini, eti kwa sababu ndo unataka awe hivyo atoke nje. Hapana, sio haki yako. Hiyo ni haki baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subiria haki zako za nyumbani, kupewa asali, asitoke ndani ya nyumba, sijui kufanyiwa nini, ajipare kwa ajili yako, sijui. Hizo ndio haki zako.
Lakini kuna haki zile nyeti za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanaume unatakiwa uwe makini kuziangalia na usiziharibu haki hizo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.